علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا وجميع المسلمين. Kawaida kwamba tunasoma darsa za tauhidi mara nyingi katika salatul fajri na tuna muda hatujasoma, lakini leo insha Allah taala hatutosoma darsa za tauhidi sana, ingawa kile ambacho tutakisoma au kukumbushana kinafungamana pia na tauhidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yakunu qaumun lahum nabzun yuqalu lahumur rafidha, patapatikana watu wanaitwa Rafidha. Patapatikana watu huko mwisho wa zama wakiitwa Rafidha, yani Mashia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha na wao katika hadithi ambayo ameitaja al-Imam Sheikhul Islam wa Mufti al-Anam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Minhaju Sunnati Nabawiyya. Inatakana itambulikane uovu wa Mashia kihistoria ili Muislamu asidanganyike nao akaingia kwenye kundi hili ambalo limeangamia. Kuanzia Uislamu uanze mpaka zama zetu hizi, hakuna kikundi ambacho kimesaidia kwa sehemu kubwa kuharibu Uislamu kwa ndani kama ambavyo Mashia wana mchango mkubwa kwenye hilo. Na hayo yanajulikana kihistoria. Ukianza kusoma historia kuanzia mwanzo, vikundi vilivyotokea hapo mwanzo. Uislamu kwanza, Waislamu walikuwa ni kitu kimoja, ni kundi moja chini ya kiongozi wao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ametolea habari juu ya ujio wa makundi mbalimbali katika Uislamu, na akatahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na farqa katika dini. Pakatokea kweli makundi kama alivyotolea Mtume sallallahu alaihi wasallam habari. Pakatokea makundi kama vile Jahmiya, kundi kama vile Mu'tazila, kundi kama vile Makhawarij, kundi mpaka wakatokea hao Arrafidha Ashia. Katika zama za Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, wale mashia wa kipindi kile baadhi yao walivuka mipaka kwa Ali ibn Abi Talib wakamfanya kuwa ndio Mungu. Yule kiongozi wao anaitwa Abdullah ibn Sabai ibn As-Sauda al-Yahudiyu, ni Myahudi asili yake. Ameingia kwenye Uislamu kwa dhahiri kwa ajili ya kuharibu Uislamu kwa ndani, kama wanavyoelezea wanazuoni wa historia rahimahumullahu ta'ala. Yule bwana alikuja akafikia akasema Aliyun huwa, akaulizwa man huwa, qala huwa Allahu. Ali ndiye nani? Ndiyo, asema ndiyo Allah. Ali ibn Abi Talib akaamrisha pachimbwe mashimo, pawashwe moto, na wale ambao wamesema kauli hiyo katika wale watu wachomwe moto. Wa fi'lan pakafanyika hilo. Tarehe inaelezea kwamba baada ya hapo kuna baadhi yao ambao walitoroka katika miji wakaenda katika maeneo mbalimbali wakaanzisha fitna, na mara nyingi fitna imetokea Iraq. Ukisoma matukio yaliyoumiza Waislamu kwa wingi yametokea katika miji ya Iraq, kama alivyotolea Mtume sallallahu alaihi wasallam habari, alfitnatu min hahuna, Wa ashara biyadihi ila al-mashriq, fitna itatokezea upande huu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza mkono wake upande wa mashariki. Mashariki ya Madina ni Iraq, miji ya Al-Kufa na miji ya jirani. Ukitoka hapo ukija zama za Khulafa ar-Rashidun, matukio yasiyohesabika. Ukirudi nyuma, ukienda mbele kidogo, ukija mwaka wa 252 Hijiria, pana bwana mmoja anaitwa Ismail ibn Yusuf al-Alawi. Ismail ibn Yusuf al-Alawi, Ismail ibn Yusuf al-Alawi alikuwa ni mshia. Kwenye hija ya mwaka 252 Hijiria, hija ya mwaka 252 Hijiria, alikwenda katika msimu wa hija, akaleta fitna kubwa, akawaua mahujaji 1000. Ukitoka hapo ukienda mbele mwaka 317 Hijiria, mwaka 317 Hijiria, pakatokea bwana mmoja inaitwa Abu Tahir Al-Qurmuti. Abu Tahir Al-Qurmuti katika hija ya mwaka 317 Hijiria alienda Abu Tahir Al-Qurmuti. Huyu ni mshia ambaye alikuja na kikundi chake kutokea katika miji ya nje ya miji ya Hijaz. Alikuja na kikundi chake wakaua mahujaji 1700. Na mwaka huu wa 317 hija hawakusimama mahujaji kwenye uwanja wa Arafa kwa sababu ya fitna za Abu Tahir al-Qurmuti, kwa sababu aliwavamia watu kabla ya ile siku ya Umu Tarwiya, siku ya 8, aliwavamia watu akawaua watu 1700 ndani ya msikiti wa Maka, 1700. Akachimba katika kisima cha maji ya Zamzam, akafukia miili yao baadhi yao, wengine akawafukia ndani ya msikiti wa Makka. Kisha akatoka na jeshi lake Abu Tahir al-Qurmuti, akaua pembezoni mwa Madina watu 30,000 siku hiyo hiyo moja, na akateka watu 30,000 katika wanawake na watoto. Abu Tahir al-Qurmuti ar-Rafidhi laanahu Allah. Huyu ni mshia Abu Tahir al-Qurmuti, hilo ndilo alilofanya. Ikapita miaka kadhaa hapajafanyika hija kwa sababu ya fitna ya Abu Tahir al-Qurmuti, kama ambavyo wanaelezea wanazuoni wa historia hilo. Fala'natullahi ala Abi Tahir al-Qurmuti wala rahimahullahu mighraza ibra. Kutokana na historia ilivyo, matukio yanayotokana na hawa mabwana, unatoka huko hata siku za karibuni nchi ya Syria ndani ya miaka 60, ile nchi ya Syria ndani ya miaka 60 wameishi Waislamu katika hali ya udhalili na unyonge kwa sababu ya uongozi wa Hafidhul Asadi na Bashar al-Asadi, ambao walikuwa wakiongoza kikundi kidogo tu, lakini kimeshika mamlaka, kikapewa nguvu na Wairani na Waurusi. Urusi na Irani wakakipa nguvu, kikawa kinawaua Waislamu katika miji ile ya Syria kwa miaka 60. Uadui wao ulifika hatua walienda kuchimba kaburi la Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kisha wakaja wakalifanya kwamba ni sehemu ya kutupia takataka. Hii ni siku za karibuni tu, lakini wakafungwa watu mpaka mtu mmoja anafungwa miaka 43. Kwa sababu gani? Kwa sababu si mshia, wale ni Shia Nusairia. Basharul Asadi na Hafidhul Asadi ni Shia an-Nusairia. Kutokana na hilo ndio maana ulama rahimahumullah Wametahadharisha na kundi hili, na hasa hasa ulama wa madhhabu ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, hasa hasa ulama wa madhhabu ya al-Imam Shafi'i Al-Muttalibi rahimahullahu rahmatan wasi'a. Na hapa nitanukuu kauli mbili tu katika kauli za ulama rahimahumullahu ta'ala. Al-Imam Shafi'i rahimahullah alisema, lam ara min ahli ahada min ashabi al-ahwa'i akdhaba fi ad-da'wa wala ashhada bizuri min ar-rafidha, sijapata kuona mtu yoyote katika wazushi muongo mno kwenye madai na mwenye ujasiri wa kutoa ushahidi wa uongo kama Mashia Rafidha. Ameipokea athari hii al-Imam al-Baihaqi katika Sunan juzuu ya 10 ukurasa wa 391. Kadhalika akasema mwingine katika ulama wa Shafi'ia rahimahumullahu ta'ala, ambaye ni al-Imam, kabla ya hapo al-Imam Yunus ibn Abdul A'la anasema, samitu Shafi'ia, nilimsikia Imam Shafi, idha dhukira ar-Rafidha, wanapotajwa mashia mbele yake, abahum ashadda al-aib, anawakosoa ukosoaji mbaya mno. Fayaqulu Shafi'i, kisha Imam Shafi anasema, hum sharru usabatin, hao ndio kikundi kiovu kuliko vikundi vyote. Manaqibul Imam Shafi'i katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 468. Al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah rahmatan wasi'a wa askanahu fasiha jannati. Al-Imam Adh-Dhahabi Ash-Shafi'i rahimahullah anasema, man qala li Abi Bakr wa dhawihi ya kafir faqad ba'a al-qailu bil kufri qat'an, atakayemwambia Abu Bakri na wanzie kwamba wewe ni kafir, ukafiri umemrudia yeye, na hilo ni kwa kukata moja kwa moja. Faman sabba haulai lianna Allah qad radiya 'ani as-sabiqina al-awwalin, kwa kuwa Allah aliwaridhia wale watangulizi wa mwanzo. Faman sabba haulai faqad baraza Allah ta'ala bil muharaba, basi atakaye watukana hao huyo kajitokeza kupambana na Allah tabaraka wa taala. Katika kitabu Al-Kabair cha Imam Dhahabi katika ukurasa wa 5. Kadhalika amesema mmoja katika wanazuoni wa Shafi'ia vile vile, naye ni al-Imamu Sam'ani Abu Sa'id Abdul Karim ibn Muhammad ibn Mansur At-Tamimi Ash-Shafi'i, anasema wajtama'atil ummatu ala takfiri al-imamiyya, umeafikiana umma wa Kiislamu, yani wanazuoni wote wa Kiislamu wanaotegemewa wameafikiana juu ya kuwakufurisha Shia Imamia, hawa wanaita Ajafaria Ithna Asharia, liannahum yataqiduna tadlila sahaba, kwa kuwa wao wanaamini kwamba masahaba ni wapotevu, wayunkiruna ijma'ahum, na wanapinga ijma'i ya masahaba, wayunsibunahum ila ma la yaliqu bihim, na wanawanasibishia masahaba kile ambacho hakiendani na makamu yao. Zingatia neno wajtama'atil ummatu ala takfiri al-imamiyya, umma wa Kiislamu umeafikiana juu ya ukafiri wa Shia Imamia al-Ja'fariyya al-Ithna Ashariyya. Al-Imamu As-Sam'ani katika kitabu Al-Ansabu juzuu ya 6 ukurasa wa 341. Al-Imamu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala na yeye pia ana maneno mfano wa hayo katika Al-Bidaya wa Nihaya juzuu ya 5 ukurasa wa 272. Kadhalika amesema Abu Hamid Al-Ghazali, Al-Imamu Al-Ghazali rahimahullah, anasema Falau sarraha musarrihun bikufri Abi Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma faqad khalafa al-ijma'a wa kharaqahu ورد ما جاء في حقهم من الوعد بالجنة والثناء عليهم والحكم بصحة دينهم وثبات يقينهم وتقديمهم على سائر الخلق في أخبار كثيرة. ثم قال: فقائل ذلك إن بلغته الأخبار واعتقد مع ذلك كفرهم فهو كافر بتكذيبه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فمن كذبه بكلمة من أقاويله فهو كافر بالإجماع. Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali katika kitabu Fadhaihu Al-Batiniya ukurasa wa 149 asema, yeyote atakayetamka kwa uwazi kwamba Abu Bakri na Omari ni makafiri, hakika huyo amekwenda kinyume na ijmaa ya Waislamu, bali ameichanachana ijmaa na amekataa yale yaliyokuja kwenye Qur'ani na hadithi kuelezea Abu Bakri na Omar, kuwaelezea kwa wema na kuwasifia na kuhukumia kwamba wao ni Waislamu na Uislamu wao ni sahihi, na kuthibiti kwao kwamba yakini yao iko juu na wametangulia juu ya viumbe wote katika kheri, kwa habari nyingi zilizokuja kutoka kwa Mtume. Kisha akasema, faqailu dhalika, atakayesema Abu Bakri au Umari ni kafiri, atakayesema hilo, imbalaghathu al-akhbaru, kama zimeshamfikia habari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Abu Bakri fil janna, Umar fil janna, wa hakadha, wa ataqada ma dhalika kufrahum, pamoja na hivyo akaendelea kuamini kwamba wale ni watu waovu, ni makafiri, fahuwa kafir, yeye mwenyewe ndiyo kafiri huyo, bitakdhibihi Rasulullah, kwa sababu ya kumkadhibisha kwake Mtume. Faman kadhabahu bikalimati min aqawilihi fahuwa kafirun bil ijma', basi yeyote ambaye atamkadhibisha Mtume japo kwa neno moja, huyo ni kafiri, na hilo wameafikiana wanazuoni rahimahumullah. Al-Imam Subki rahimahullah, Al-Imam As-Subki rahimahullah Ash-Shafi'i anasema, inna mukaffira Abi Bakr au ahadin min alladhina shahida lahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil jannati kafirun, katika kitabu Al-I'lam biqawati'il Islam ukurasa wa 245. Abul Mahasin Yusuf al-Jamal al-Wasiti ash-Shafi'i anasema, ash-shi'atu ar-rafidatu kuffarun li'annahum yukaffiruna as-sahaba ma'a anna ta'dilahum wa tazkiyatahum fil Qur'an. Al-Imam Abul Mahasin Yusuf al-Jamal al-Wasiti ash-Shafi'i katika kitabu Al-Lami'u Ad-Dawu al-Lami' cha al-Imam as-Sakhawi, kitabu Ad-Dawu al-Lami' cha al-Imam as-Sakhawi anamnukuu Abul Mahasin Yusuf al-Jamal al-Wasiti ash-Shafi'i anasema hivi, ash-shi'atu ar-rafidhatu kuffarun, mashia wale wa kundi la Rafidha ni makafiri, li'annahum yukaffiruna as-sahabata, kwa kuwa wao wanawakufurisha masahaba, maa anna ta'dilahum wa tazkiyatahum fil Qur'an, pamoja na kwamba kutakaswa kwa masahaba kupo kwenye Qur'ani. Katika kitabu Ad-Dawu al-Lami' cha al-Imam Sakhawi juzuu ya 10 ukurasa wa 338 mpaka 339. Al-Imam Ibn Hajar al-Haytami Ash-Shafi'i rahimahullah anasema, yuqta'u bitakfiri kulli qa'ilin qawlan yutawassalu bihi ila tadlili al-ummati au takfiri as-sahaba, ni jambo la kukatwa moja kwa moja juu ya ukafiri wa kila mwenye kusema neno ambalo linapelekea kwamba umma wote umeingia kwenye upotevu, au neno lenye kupelekea kwamba masahaba ni makafiri. Katika kitabu Al-I'lam biqawati'il Islam ukurasa wa 400 na 244, 244. Al-Allamatu Zainuddin Al-Ma'bari Ash-Shafi'i anasema, Kadhalika Sheikhul Islam Zakaria ibn Muhammad al-Ansari anasema man qadhafa Aisha fahuwa kafir, atakayeendelea kuamini kwamba Aisha ni mzinifu huyo ni kafir. Lianna al-Qur'ana nazala bibaraatiha, kwa kuwa Qur'ani imeteremka na utakaso wa kumtakasa Aisha kwamba hakufanya jambo hilo, alisingiziwa na wanafiki. Wallahu qad hamaha an qadhfiha, na Allah amemhami Aisha kutokana na kusingiziwa kwake hilo. Fa fi qadhfiha takdhibun lilQur'an, kumsingizia Aisha kwamba amefanya jambo hilo huko ni kupinga Qur'an. Katika kitabu Asna al-Matalibi fi kitabi Shahadati wa I'anati at-Talibin, Asna al-Matalibi fi kitabi Shahadati wa I'anati at-Talibin, katika mlango wa ar-Ridda. Hao ni baadhi ya wanazuoni wa madhhabu ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Tunatakikana sisi tunaofuata madhehebu ya Imam Shafi'i tuwe makini na tutambue kauli za maimamu wetu wa Kishafi'i kuhusu kundi linaloitwa Ashia Ar-Rafidha, na hizo ni baadhi ya kauli zao, na hiyo ndiyo haki ambayo haina kificho. Nas'alullah jalla wa ala an yuthabbitana ala al-islam wa sunna hatta nalqah wa huwa radin anna. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.